Mwijaku akutana uso kwa uso na Diamond Platnumz katika uzinduzi wa ofisi za Seven Media ya Baba Levo, mkurugenzi wa Wasafi Media na WCB Wasafi Nasibu Abdul. Diamond Platnumz alionekana akiwa anasalimiana na Mwijaku kwenye uzinduzi wa ofisi ya Seven Media TZ wakati wakikaribishwa na mkurugenzi wa Seven Media Baba Levo. Mwijaku alionyesha kuonesha mtu mwenye furaha na mtu ambaye aliweza kutamani kuwa chawa wake, huku Baba Levo akikataa kwamba nafasi hazipo za kuongeza kuwa chawa, huku akidai kwamba yeye hayupo upande ule, ila anatafuta riziki popote palipo na riziki, basi yeye anaenda upande huo. Na hata alipokuwa Clouds aliweza kutoka baada ya kutajiwa dau nono na Alikiba kwenda kufanya kazi kwenye Crown Media. Hivyo akadai kwamba yeye hana shida yoyote na Diamond kwa kuwa alishamwambia toka awali. Mara ya kwanza Mwijaku aliweza kuwa ni balozi wa kampuni moja ya kubeti ya Diamond Platnumz ambayo iliweza kuwakutanisha na kudai kwamba kama kuna sehemu kuna riziki basi asiwe anamwacha, awe anamuita kwa kuwa yeye anafuata riziki sehemu yenye pesa, na yeye anakuwa yupo hapo hapo, hana tatizo na mtu yoyote na wala hana shida na kitu chochote. Hii iliwakutanisha wakati wote wamefika kwenye hafla ya siku ya kuzaliwa Baba Levo, lakini pia hafla ya uzinduzi wa Seven Media, ofisi za Seven Media, media ambazo zinamilikiwa na Baba Levo ambazo zinajulikana kwa jina la Seven Media ambazo ziliweza kuwakutanisha wawili hao.